Ifuatayo ni misemo maarufu ya wahenga na maana zake. Moja, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Hii ina maana kwamba kila mtu ana akili na uwezo wake wa kufanya maamuzi. Hivyo ni vyema kutumia akili yako vizuri na kufikiri kwa uangalifu. Namba 2, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hii inasisitiza umuhimu wa kupata elimu na mafunzo kutoka kwa wazazi au walezi wetu. Kama hatujifunzi kutoka kwao, basi ulimwengu utatufundisha kwa njia yake. Namba 3, usiyejua hakosi, ila asiyetaka kujua ndiye hasi. Hii inatukumbusha umuhimu wa kutafuta maarifa na kujifunza. Kukosa maarifa si tatizo, lakini kukataa kujifunza ndiyo tatizo kubwa. Namba 4, haraka haraka haina baraka. Hii inatukumbusha umuhimu wa kuwa na subira na kutofanya mambo kwa pupa. Mara nyingi kufanya mambo kwa haraka na bila kufikiri vizuri kunaweza kuleta madhara. Namba 5, mkono mtupu haulambwi. Hii inatukumbusha umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii na kutafuta njia za kujitegemea. Uzalishaji na jitihada ndio vitu muhimu katika mafanikio. Namba 6, pesa ni sabuni ya roho. Hii inatukumbusha kuwa pesa pekee haitoshelezi furaha na utimilifu wa maisha. Ni muhimu kuwa na malengo na thamani zaidi ya pesa katika maisha yetu. Namba 7, weka kilemba wakati wa jua. Hii inasisitiza umuhimu wa kuwa na tahadhari na kujiandaa mapema katika maisha. Tunapaswa kujiandaa na kuchukua hatua kabla ya matatizo kutokea. Namba 8, ukishindwa kujipanga, utajipanga kushindwa. Hii inatukumbusha umuhimu wa kuwa na mipango na malengo katika maisha yetu. Bila mipango, ni rahisi kuishia kufanya mambo kwa kiwango cha chini au kushindwa kabisa. Namba 9, lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Hii inatukumbusha umuhimu wa kusema ukweli na kutimiza ahadi zetu. Uaminifu na uwazi ni muhimu katika kujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Namba 10, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Hii inatukumbusha umuhimu wa kuwa na marafiki wa kweli ambao wapo tayari kutusaidia na kutusaidia katika nyakati ngumu. Baki kwa kusubscribe Duga TV, mahali ambako ubongo wako unanolewa.